This is for entertainment purposes only.
Vijana wadogo, tenda wema wende, usingoje shukurani.
Wapi? Tuambie watu tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Ati tunaenda wapi? Sema tarehe 26 tunaenda wapi? Kwa Mbae, si ndio? Kufanya nini?
Guys, date 26 on Sunday, all Kenyans are heading to Kwambae.
Mbae?
Guys,
Yo Wakenya vipi bana, hapa niko na Heri Tuchizi.
Yeah, man.
Wanasema sura ni mbaya lakini roho na wamesema ati don't forget Tarehe 26 guys, tuko hapa wapi?
Ni safi. To remember. Hapa Kajiado Stadium, Marima Massive, unaona?
Marima Massive.
Yeah, pale Kajiado Stadium.
Official visit ya tufike kwa kina Mbae, msupporter hashtag ni tufike na kakitu kamsupporter Mbae. Tuko na official visit tarehe 26 na on Sunday guys. Do the hashtag tufike kwa kina Mbae na kakitu ya tag at Bilandela, tag at Heri Tuchizi. Na you guys, let's come and support brother ambaye anaitwa Lewis ambaye kuna throat cancer, na so far tulikuwa na bili almost 800,000. So you guys, I know through your support, mzidi kusupport, mzidi kusupport, ndio? Leo tunaelekea Nairobi kupeleka Lewis hospitali pale Kenyatta na atapona. Kutoka hapo guys, tuzidi kusupport manzai familia.
So let me tell you, God works in mysterious ways, whether you like it or not. That's why God say his ways are not your ways, okay? And he is going to do things that no man has seen or no eyes has seen. And then sisi tunasema tu no, ni kawaida. Now let me tell you, Kwambae has reminded me of the mercy of God. And Kwambae's story has also reminded me when God says, I will do things that no man has seen or no mind has ever imagined. Okay? Under this sun, umai imagine at kuna siku. Now I want to talk as a parent to that child, okay? I am the mother to that child. I am living in a very bad situation. My life is like, hawa watu ukiangalia wanaishi unaona tu kweli hawa walikuwa washa give up na maisha, okay? You have a sick child in the hospital, ako na cancer. Uko na watoto wengine wanaenda shule, hamna school fees, hamna chakula, hata toilet, hamna choo, okay? Then mtu akuambie siku moja huyo mtoto umezaa, ndo atakuwa baraka kwa hiyo nyumba.